Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi na imani kwamba uko vizuri. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho itakusaidia kupata kitu cha kufanya ukiwa nyumbani. Kwa sababu leo tunajifunza kuhusu kupungua kwa uwezo wa kuona. Na unaanza kuona uwezo wako wa kuona unapungua na namna gani ya kujitibu au kufanya maamuzi unapokuwa nyumbani. Kila mtu anajua umuhimu wa macho na hauhitaji kutumia muda mwingi kumshawishi mtu kulinda macho yako. Uwezo wa kuona unapopungua ni moja ya mambo yanayohatarisha sana na kupunguza sana ubora wa maisha ya mtu. Na karibia mara zote utahitaji msaada wa daktari kutatua shida ya kushindwa kuona vizuri. Kuna baadhi ya mazingira unaweza usihitaji kuonana na daktari. Kwa mfano, utakapoona kama kuna kitu ambacho kina float, tunaitaga kitu kidogo kinakuwa kina float, tunaita floaters, kinaelea kwenye jicho na hakisababishi shida yoyote. Mara nyingi vitu hivi unavyoona kama vinaelea jichoni visikutishe sana kwa sababu havina shida sana, ili mradi tu havizuii uwezo wako wa kuona. Unaweza kushindwa kuona vizuri unapotoka gizani kwenda kwenye mwanga mkali au kutoka kwenye mwanga mkali au kwenda kwenye giza. Hiyo ni kawaida na mara nyingi unakuta hali yao inarudi vizuri baada ya macho kuzoea. Kwa baadhi ya vijana wadogo wanapokuwa na msongo mkali wa ghafla wanaweza kupoteza uwezo wao wa kuona, na msongo huu ukiisha mara nyingi huwa wanarudi vizuri. Madaktari, aina hiyo ugonjwa utakuta anahitaji daktari, wakati mwingine hata sio daktari wa macho kwa sababu shida ni msongo. Ndio maana vijana wengine wakikaribia kwenye mtihani tu anapata upofu. Yani anashindwa, hawezi kuona, ameingia kwenye chumba cha mtihani unashangaa tu hawezi kuona. Hiyo ni hali ambayo baadaye inaisha yenyewe, na mara nyingi daktari wa kawaida tu anaweza kumtibu. Sasa ni vizuri umuone daktari lini sasa? Kwa sababu hilo ndo swali la msingi sana kwamba ni mtaalamu yupi umuone, kwa sababu wako madaktari na wataalamu mbalimbali wanaodili na macho. Kuna wataalamu watatu wakuu ambao tunawafahamu. Mtaalamu wa kwanza ni mtaalamu wa miwani, tunaita opticians. Sasa kazi yake yeye ni kukupatia miwani sahihi baada ya kuwa umepimwa na daktari mwingine. Yeye sio daktari. Kwa hiyo kama una tatizo jingine na macho anaweza asiweze kulitambua kwa sababu yeye sio daktari, yeye ni mtaalamu wa kukupatia miwani sahihi, tunamuita opticians. Sasa kuna mtaalamu mwingine anaitwa optometrist. Ni mtaalamu anayechunguza na kutambua kama una uhitaji wa miwani. Yeye anakuchunguza na kuangalia unahitaji miwani ya aina gani, lenzi ya aina gani ili uweze kuona vizuri. Sasa matatizo ambayo mara nyingi yanaweza kutibiwa na optometrist ni ambayo unakuta mtu labda anaona karibu zaidi kuliko mbali, kwa hiyo anaona karibu pekee, myopia, au mtu ambaye anaona mbali pekee, hyperopia, au ambaye ana astigmati, tunaita astigmatism. Katika mazingira ya kawaida optometrist hapaswi kukuandikia dawa, maana yeye sio daktari katika mazingira ya kawaida. Sasa kama optometrist atahisi kwamba una tatizo jingine kwenye jicho, atakupatia rufaa kwenda kuonana na daktari wa macho ambao tumuita ophthalmologist. Sasa daktari wa macho ndio mtu wa mwisho mwenye ujuzi mkubwa na mamlaka ya kukutibu magonjwa yako yote ya nini? Ya macho. Ila pia unapaswa kukumbuka kwamba matatizo ya macho yanaweza pia kusababisha matatizo mengine ya mwili. Kwa wakati mwingine daktari wa macho pia anaweza kukupatia rufaa kwenda kwa madaktari wengine. Sasa ni muhimu kujitahidi uende kwa mtaalamu sahihi kwa mara ya kwanza. Hii itakupunguzia muda wa kuzunguka zunguka, lakini pia pesa zako utakazotumia. Mifano ifuatayo ambayo nitaenda kuitoa hapa itakusaidia kufanya maamuzi uende kwa daktari gani kwa mapema. Nimesema kwamba kuna wataalamu wa aina tatu. Opticians anakusaidia wewe kupata miwani sahihi, anakupatia miwani sahihi opticians. Optometrist anaweza kukupima akatambua unahitaji lenzi aina gani kwenye miwani yako na anakuandikia au kukupatia hiyo miwani au kukuandikia uende ukapewa na opticians hiyo miwani. Ophthalmologist ambaye ni daktari bingwa wa macho anaweza kutambua tatizo la macho. Kwa hiyo unabidi uchague. Okay, katika mifano, kwa mfano, katika mfano wa kwanza, kwa mfano mama amegundua kuwa uwezo wa kuona mtoto wake mchanga umepungua. Huyu ni vizuri akaenda kwa daktari wa macho, ophthalmologist, au mtaalamu wa miwani, optometrist. Na kama uwezekano kwa mtoto huyu unashindwa kuona vitu ambavyo ni vya karibu au vya mbali, optometrist atafaa zaidi. Sasa mfano wa pili, kwa mfano mzee ghafla amepata upofu kwenye jicho. Yaani mzee tu ghafla amepata upofu kwenye jicho, huyu inabidi aonane na daktari wa macho au aonane na daktari wa magonjwa ya ndani, kwa mfano internist, kwa sababu yawezekana amepata stroke au kiharusi. Mfano mwingine ni kama unaona vitu kama mviringo hivi. Mviringo unaong'aa unapokuwa umeangalia mwanga. Ukiangalia mwanga ukitoa unaona kama kitu kama mviringo hivi.
Na macho yako yanauma sana, na wakati mwingine utakuta uwezo wako wa kuona umeanza kupungua upande huu. Huyu inabidi uanze kumuona ophthalmologist, daktari bingwa wa macho. Kuna uwezekano kwamba unaweza kuwa na ule ugonjwa wa pressure macho unaita glaucoma. Mfano mwingine ni kama uwezo wako kuona unapungua taratibu. Huwa unavaa miwani lakini sasa hivi unaona uwezo wako wa kuona unapungua. Hapo inabidi uonane na optometrist, yule mtaalamu wa miwani, ili aweze kukupatia lenzi nyingine ambayo inaweza kurekebisha uwezo wako wa kuona, kwa sababu inawezekana macho yako sasa hivi yamekuwa worse zaidi, kwa hiyo inahitaji lenzi nzuri zaidi. Mfano mwingine ni kijana mdogo ambaye ana afya njema kabisa, lakini ghafla akiwa kwenye hali ya msongo kabisa anajikuta kwamba kwa mfano ameenda kwenye mtihani amepoteza uwezo wake wa kuona. Huyo anaenda kuonana na daktari wa macho au anaweza kaonana na daktari wa kawaida tu au kudili na ule msongo wake, baadaye atarudi vizuri. Mfano mwingine ni mtu mzima ambaye uwezo wake wa kuona unapungua taratibu. Kwa mfano akisogea karibu au kwenda mbali haikusaidii kuona vitu vizuri. Yaani ukisogea karibu, ukisogea kwenda mbali haikusaidii kuona vizuri. Na hapo inabidi uonane na daktari wa macho, ophthalmology. Kuna uwezekano kwamba unaweza kuwa na mtoto wa jicho halafu wewe haujui. Lakini mfano mwingine ni mtu mzima ambaye anaweza kuona vitu vya mbali vizuri zaidi kuliko vitu vya karibu zaidi. Huyu inabidi aonane na optometrist ili aweze kuchaguliwa lenzi nzuri au inayohitajika kwa ajili ya macho yake. Kwa hiyo aende kwa optometrist au kwa ophthalmologist pia anaweza kufanya hii kazi. Lakini mfano wa mwisho ni kama uwezo wako kuona umebadilika baada ya kuwa umepewa dawa fulani. Umepewa dawa fulani, ukizimeza au ukizitumia, unaweza kuona uwezo wako kuona umebadilika. Nenda kaonane na daktari ya kuandikia hiyo dawa, na ikiwezekana anaweza kukubadilishia hiyo dawa aliyokupatia, maana inaweza kuwa ndio inasababisha unaanza kushindwa kuona vizuri. Sasa ukifuatilia hii mifano itakusaidia kuamua muone ni mtaalamu gani kwa mara ya kwanza, ili usipoteze muda na pesa nyingi ukiwa unazunguka zunguka. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Dr. Emmanuel. I hope kwamba nimekusaidia, na kama nimekusaidia tafadhali subscribe katika channel yetu ili uendelee kutusupport.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.